Sasa sikia dadangu, swala la kwanza, ukiingia kwenye mahusiano na mtoto wa kiume, mtoto gani jamani? Wa kiume. Wakina dada, naingia na kina dada, mimi mwenyewe mtoto wa kiume najielewa na ninajitambua. Swala la kwanza dada yangu, unapoingia kwenye swala la mapenzi na mtoto wa kiume, zingatia vitu vitatu. Zingatia vitu vitatu. Wewe dada yangu unayenisikiliza, nadhani unanielewa, sawa? Zingatia vitu vitatu. Vitu vingapi? Vitatu. Swala la kwanza, yule mwanaume ambaye uko naye aoneshe ya kwamba anakujali, anakuthamini. Nadhani unanielewa. Swala la kwanza, wakina dada, yule mwanaume ambaye unaingia naye kwenye mahusiano aoneshe swala la kukujali, kukuthamini. Swala la pili, mara ya kwanza anapokuja kukutongoza mkatalie. Hata kama ukiwa unampenda kiasi gani, jaribu kumkatalia. Siku ya kwanza anakuja kukutongoza mwanaume, mkatalie. Lakini nashangaa wakina dada wengi sana ni wapumbavu. Unakuja kutongoza siku ya kwanza, siku ya kwanza hiyo hiyo unakubali. We ni msichana gani we mpumbavu wewe? Unatakiwa mwanaume siku ya kwanza anapokuja kutongoza mkatalie. Pale unapokuja kutenga heshima yako, heshima yako itakuwa kubwa sana. Kwa sababu gani? Unapomkatalia yule mwanaume, yule mwanaume ndo anazidi kupambana kujenga ukaribu na wewe, anazidi kupambana kufanyia vitu vingi vya tofauti ambavyo hata wewe mwenyewe kama mtoto wa kike hukutegemea kama ungeliweza kufanyiwa. Naongea na kina dada, naombeni mnisikilize. Swala la tatu, akina dada, ambalo mnapokuja kufeli sana. Hivi wewe mdada una akili zako timamu, unaenda kudeti na mpumbavu kweli? Sio akukujali, sio akukuthamini, unaenda kudeti naye alafu na wewe unajiita mzuri. Swala la mwisho ambalo naongelea, swala la tatu, wakina dada, naongea na kina dada. Swala la ngapi? La tatu. Tunza sana mwili wako, uthamini mwili wako. Sio kila mwanaume akutoa chupi uliokuwa nayo ndani ya mwili wako. Hiyo ni wakina dada. Wakina dada, tunza mwili wako, uheshimu mwili wako. Hilo swala la tatu na la mwisho. Sio kila mwanaume akutoa chupi nyinyi, maana kadri unavyozidi kutoa chupi yako kwa kila mwanaume, huo ndio mwanzo wa umalaya. Unalitafuta kaburi lako wewe mwenyewe bila kutarajia.